Ya Wakenya. Tuliona jana jinsi wabunge la seneti walifanyia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kulingana mimi ya kwamba karibu wa wale wabunge wengi wao waliotimua Mheshimiwa Naibu Rais walinunuliwa, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanapenda kusoma Biblia sana, lakini walisahau kusoma Biblia mahali ambayo inasema ya kwamba jinsi Yesu Kristo alipoletwa yule mwanamke mbele zake, akauliza kwamba kama hujawahi fanya makosa yoyote, uwe mtu ya kwanza kuchukua jiwe hili mrushie. Sikusikia mtu yoyote aliyesoma ile andiko, ijapokuwa nilisikia seneta moja hakitaja, lakini hawakusoma hiyo maandiko. Wote walio ndani ya seneti kwa namna nyingine wamefanya makosa. Makosa ya kwanza kudhulumu wananchi ambao ni sisi, kwa sababu hakuna siku wamekaa katika ile muda ama zile saa mingi jinsi walikaa kwa ajili ya kutimua Mheshimiwa Naibu Rais. Lakini wakati imefika hao wabunge waketi katika kwenye bunge la seneti kujadili masuala ya mwananchi, mimi na wewe kama mliposhuru, hakuna siku utawapata wale bunge wakienda katika kwenye bunge la seneti wakijadili masuala ya mwana Kenya kama mimi na wewe. Mkenya mwenzangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametimuliwa. Swala ambalo ninabaki nikiuliza kwa niaba yenu kama mtetezi wenu ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akiondolewa, ni nini itabadilika katika serikali ya William Ruto? Ama ni jambo lipi Mheshimiwa Rais sasa atatekeleza kwangu ama kwako kama mliposhuru? Ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba hizi ni mambo iliyopangwa mapema, kwa sababu Mheshimiwa Rigathi Gachagua hayuko tayari kufanya kazi ya ujinga ama kazi ya kuuza wananchi kwa niaba ya viongozi ambao ni walafi ya fedha. Madai ambayo ilinishangaza kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua anadaiwa, anashutumiwa kwamba amefuja zaidi ya kimo ya pesa shilingi bilioni 5.2. Kuna mtu hapa Kenya ambaye amenunua zaidi ya Boeing 6. Cha ajabu hizi Boeing imenunuliwa haijawekwa hapa Kenya. Boeing moja ni 14 billion. So kama Rigathi Gachagua ni mhalifu ya kifedha ya uchumi ya taifa la Kenya, huyu bwana aliyenunua ndege 6 aina ya Boeing ambayo ameficha nje ya nchi. Narudia nikisema hivi ya kwamba wale maseneta ikiongozwa na spika lao wote wako na makosa kama wanadamu, ya kwamba tumesikiza vioja na mambo mengi. Nataka kuambia Wakenya, saa hii unasikia wabunge wengine wanasema kwamba tubaki na utulivu, tubaki kama Wakenya, tukue tupendane. Ni nani aliambia wabunge tunataka vita? Hiyo ni swali ya kwanza. Kama wanaamini kwamba hawakufanya makosa, kwa nini wanasema kwamba Wakenya mubaki na utulivu, tusiwe na kwamba na upesi ya hasira? Sisi kama waliposhuru tumekasirika na viongozi, haswa tumekasirika na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa William Ruto yuko tayari kufanyia Mkenya kazi, lakini Mheshimiwa Rais yuko tayari kufanya sarakazi na kuleta wale ambao wanasema yes sir. So Mheshimiwa Rais anafaa kufahamu ya kwamba kuondolewa Gachagua haitafanya ushuru ambao anachukua kwetu asilimia 16 irudishwe chini. Haitawahi fanyika. Mheshimiwa Rais ni jamaa ama ni kiongozi, yeye haja yake ni kufanya sarakazi. Rais Ruto tangu achaguliwe kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ndugu yangu, hakuna hata nusu kilomita ambayo inajengwa hapa Kenya. Hakuna. Nimezunguka hii Kenya kwa kiasi cha haja, lakini hatujaona mahali popote ambayo mjengo ya barabara ambayo inajengwa na serikali ya William Samoei Arap Ruto. Swala ambalo tunauliza, 2022 Financial Bill 2023 Uhuru Kenyatta aliwekeza pesa ya maendeleo. 2023-2024 Mheshimiwa William Ruto aliweka pesa ya kujenga barabara. Hizi barabara Mheshimiwa Ruto anajenga wapi? Hiyo ni swala ambalo nafaa kujiuliza kama mliposhuru, kwa sababu pesa zile ambazo kujenga barabara zimefujwa. Sasa tunaelekeza attention ya wananchi kwa Rigathi Gachagua. Gachagua ni msaliti, Gachagua amenyang'anya sijui mayatima pesa zao na mali zao. Gachagua amenyang'anya mjane mali yake. Gachagua Amekuwa na kampuni zaidi ya sijui 20 na ngapi. Gachagua alikuwa anachukua tenda fulani. Swala ambalo niwaulize Mheshimiwa Rais na wale maseneta wake ambao wamefanya kikaragosi ya Mheshimiwa Rais, wale kikaragosi ya Mheshimiwa Rais ambao wale seneta na wale wabunge wanataka kutufanyia kazi mwaka gani na wakati gani? Hiyo ndio swala ambalo nafaa kujiuliza. Gachagua ameondolewa ndiyo. Kindiki atakuja kufanya nini yenye ilishinda Gachagua kufanya? Ni nini? Ama Kindiki ndiye kuna pesa sasa, analeta pesa kujenga barabara ya Wakenya. Nataka kuongelesha watu wa Central Kenya bila kuwaficha. Wakati imefika tufanye siasa ya humadili na siasa ya punishment, na punishment inafaa kupewa serikali ya Kenya Kwanza, ambayo tunaanza Mheshimiwa Rais. Huyu ndio rais amezunguka Central Monday to Monday, Monday to Monday, akiambia Wakikuyu sijui Mugana Gosho, sijui Ngai ne Mwega, sijui mambo mengi, akilia katika kwenye madhabahu ya kwamba yeye ni mtakatifu na hataruhusu kumdhulumu Mheshimiwa Naibu Rais wala kiongozi mwingine wala Mkenya yoyote, awe mkubwa wala mdogo. Leo tunauliza Mheshimiwa William Ruto ambaye ni mtakatifu, pasta mwenyewe, ni jambo lipi imefanyika kwa Mheshimiwa Gachagua? Ama wewe kama kiongozi ama rais wetu haujawahi fanya makosa tangu, ama hujawahi fanya makosa tangu uchaguliwe? Mheshimiwa Ruto, kama kunaye rais ambaye anafaa kutangulia ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Mheshimiwa Ruto alituambia kwamba kuna siku atakubali sisi ambao wengine wetu ambao tuko na nyumba kubomolewa kiholela kiholela. Tumeona Kakamega, tumeona Machakos, tumeona Nairobi, tumeona Kiambu. Swala ambalo tunauliza Mheshimiwa Ruto, yale yote ambayo ulikuwa unatuambia ni cha bure ama hazina maana, nataka kuambia wapiga kura kutoka Central Kenya, wakati imefika muache Kindiki abaki Kindiki na William Ruto. Si walianza kuleta siasa ya Mount Kenya East? Sasa Mount Kenya East wafanye na William Ruto. Hizi miaka 3 haitafanya jamii wa Kikuyu kukufa, lakini come 2027 tunataka kupiga kura ya kuambia William Ruto, we are the people, Kenya ni yetu na sisi ndio wenye nchi. Ninaomba jamii ya Central Kenya ambao wengi wao nimesikia kina Kindiki wakitaja kwamba wao wanatoka Mount Kenya East, sasa kina Gachagua na wengineo wanatoka Mount Kenya West. So nataka kuongelesha Mount Kenya West, sina haja na Mount Kenya East. Nataka kuongelesha Mount Kenya West ya kwamba msimame kidete, wabunge wowote waliohusika kuondoa Geoffrey Gachagua kwa ofisi, wao pia waondolewe, waende wafanyie Ruto kazi katika nyumbani ya Mheshimiwa Rais. Pili, wale maseneta wote waliohusika kuondoa Mheshimiwa Rigathi Gachagua katika kwenye ofisi kwa sababu madai ya kuchafua jina ya Mheshimiwa Gachagua, wao pia waondolewe 2027. Leo hii wanataja Mount Kenya East. Tangu tukue independent 1963, nafikiri viongozi kama kina Kiraitu Murungi na wengineo, Peter Munya na wengineo, wote walikuwa wanapata cheo ndani ya serikali ya Kenya. Jamii ya Wagikuyu. William Ruto tumemalizana na deni yake, hatuna deni ya William Ruto. William Ruto tulishalipa deni yake ambayo yeye ni rais. Lakini yale Mheshimiwa Rais ametutenda ni madharau ya hali wa juu, ya kwamba kuna watu wamedaiwa ya kwamba wamefuja mali ya nchi zaidi ambao wamo ndani ya serikali hii ya Kenya Kwanza, lakini wamefunikwa kwa sababu ni marafiki ya mtu fulani ambaye ni godfather. Kumbukeni G2G, serikali kwa serikali ya kununua mafuta kutoka kule nchi ya Saudi Arabia huko. Hiyo tunasemekana ya kwamba kuna pesa zaidi ya 16 billion ilizama maji, kwa sababu kuna yule mtu aliye sign hiyo kandarasi ni rafiki ya mtu ambaye ni mkubwa katika serikali yake, imefunikwa na akabadilishiwa cheo, akaondolewa katika kwenye waziri wa usalama ama waziri wa barabara, akapelekwa katika kwenye cheo fulani. Mwingine akaondolewa katika kwenye waziri wa energy, akabadilishiwa katika cheo fulani.